Mount Carmel to prove what God could do.
Eliya alikwenda mlima Karmeli kuthibitisha ambacho Mungu anaweza kufanya.
When he was put on trial, but prophets were there too. Elijah built an altar so all around could see.
Eliya akajenga madhabahu,
Let the fire from heaven fall on me.
moto ushuke kutoka mbinguni.
Let it fall on me. Let it fall on me. Let the fire from heaven fall on me. The power of the Holy Ghost, the fire that fell at Pentecost. Let the fire from heaven fall on
Moto ulioshuka siku ya Pentekoste, hebu ushuke juu yangu.
me. Let it fall on me. Let it fall on me. Let the fire from heaven fall on me. The power of the Holy Ghost, the fire that fell at Pentecost. Let the fire from heaven fall on me.
Ulioshuka Pentekoste, hebu ushuke juu yangu.
We need this power from heaven within our souls today to guide us on our journey along life's pilgrim way.
Tunahitaji nguvu hii mioyoni mwetu leo kutuongoza kwa safari yetu ya usafiri.
Lord, send the fire from heaven on all who've been set free.
Bwana, tuma moto kutoka mbinguni,
Let the fire from heaven fall on me.
moto ushuke juu yangu.
Let it fall on me. Let it fall on me. Let the fire from heaven fall on me. The power of the Holy Ghost, the fire that fell at Pentecost. Let the fire from heaven fall on me.
Elijah went to Mount Carmel to prove what God could do. When he was put on trial, but prophets were there too. Elijah built an altar so all around could see. Let the fire from heaven fall on me.
Eliya alijenga madhabahu, wengine waweze kuiona. Moto wa mbinguni ushuke juu yangu.
Let it fall on me. Let it fall on me. Let the fire from heaven fall on me. The power of the Holy Ghost, the fire that fell at Pentecost. Let the fire from heaven fall on me. Let it fall on me. Let it fall on me. Let the fire from heaven fall on me. The power of the Holy Ghost, the fire that fell at Pentecost. Let the fire from heaven fall on me.
We need this power from heaven within our souls today to guide us on a journey along life's pilgrim way.
Tunahitaji nguvu hii mioyoni mwetu leo kutuongoza katika safari yetu, katika maisha haya ya usafiri.
Lord, send the fire from heaven on all who've been set free.
Tuma nguvu kutoka mbinguni juu ya wote wawekwe huru.
Let the fire from heaven fall on me.
Moto kutoka mbinguni na ushuke.
Let it fall on me. Let it fall on me. Let the fire from heaven fall on me. The power of the Holy Ghost, the fire that fell at Pentecost. Let the fire from heaven fall on me. Let it fall on me. Let it fall on me. Let the fire from heaven fall on me. The power of the Holy Ghost, the fire that fell at Pentecost. Let the fire from heaven fall on me.
We need this power from heaven within our souls today to guide us on a journey along Pilgrim way. Lord, send a fire from heaven on all who've been set free.
Tuma hii nguvu utuongoze katika safari yetu. Tuma huu moto kutoka mbinguni tuweke huru.
Let the fire from heaven fall on me.
Hebu moto wa mbinguni unifuate.
Let it fall, let it fall on me. Let it fall, on me.
Hebu ule moto ndani yangu,
Let the fire of the Lord from
moto ule utokao juu mbinguni
Let it fall on me. The power of the Holy Ghost, the fire Pentecost.
unifuate. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ule moto wa Pentekoste uweze kushuka. Moto kutoka mbinguni, shuka juu yangu, shuka juu yangu. Hebu mvua na inyeshe, na inyeshe. Fungua malango ya mbinguni, hebu na inyeshe, inyeshe, inyeshe. Fungua malango ya mbinguni, fungua madirisha ya mbinguni, mvua inyeshe.
Let it rain.
Toka mwanzo wa GCK kumekuwa na kongamano la waamini wote, Global Crusade na Kumuyi. Ni maono ambayo yalizaliwa kutoka katika ile shauku ya mchungaji Daktari Kumuyi kuweza kupanua ule ujumbe wa wokovu, uponyaji, ukombozi na uamsho kupita mipaka ya kanisa kuweza kufikia ulimwengu mzima. Imekuwa takriban miaka 5 toka mchungaji Dr. William F. Kumuyi alipoanza kubeba maono haya makubwa. Leo ni ile siku ya pili ya mwezi huu wa 4 katika crusade. Miaka 5 Mungu amebaki kuwa mwaminifu katika mambo yote. Popote pale mwinjilisti Dr. William Kumuyi anapokwenda, toka mwanzo wa GCK, Bwana amekuwa daima akiwa pamoja naye. Nasema wakati mwinjilisti Dr. William F. Kumuyi anapokwenda mahali, Mungu anakuwa naye. Bwana amebaki kuwa mwaminifu. Tu mashahidi wa udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Na tunaweza kuona toba na wokovu wa roho za watu, uponyaji wa wagonjwa, umeona mateka wakifunguliwa na miujiza isiyokuwa ya kawaida. GCK hii imeundwa na kifurushi cha shughuli tatu kubwa. Kwanza, zile crusade Kongamano. Tatu imekuwa ni ile mkutano wa vijana Impact. Moja kati ya malengo makubwa ya mchungaji ni kutumia GCK kama jukwaa la kujenga na kuendeleza hali ya kiroho ya waamini, akiwa na lengo la kufanya uinjilisti kwa ulimwengu mzima. Kama sehemu ya maadhimisho haya tano, nayo fursa kubwa ya kunena juu ya kongamano hili ambalo linakutanisha watumishi wa Injili na watenda kazi na watu wote waaminio. Kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 21 mwezi wa 4, mwezi wa 2 2023 kule Lomé, mji mkuu wa Togo, tulishuhudia mambo yasiyokuwa ya kawaida. Mambo ambayo hatukuyadhania hata kidogo. Macho yetu yameona kitu ambacho hajawahi kuona awali. Yule mkutano wa siku tatu uliokuwa ukifanyika pale Lomé ilikuwa si ya kawaida. Kila siku asubuhi saa 1 asubuhi tayari ukumbi ulikuwa umejaa na umefurika. Siku ya mwisho washiriki walikuwa hata wengi zaidi. Na mwangalizi alipokuja mwisho wa ujumbe wake, aliomba kongamano lisimame kwa maombi. Hebu njoo uone watumishi walivyokuwa wanaomba. Amen. Amen. Watumishi walikuwa wanaomba kweli. Hiyo ni Togo. Ule ukumbi, ili kutaniko kubwa ilikuwa limewaka moto. Viongozi, vijana, watu wa fani mbalimbali, wachungaji, wake na waume, kila mmoja, wote walikuwa wamehusika kikamilifu katika maombi ya bidii. Wote walikuwa wako katika maombi, walikuwa na lengo, walikuwa wamesisimka na walikuwa katika moto. Na sitasahau ule wakati wenye nguvu, kipindi kile cha nguvu, wakati mwangalizi, wakati maombi yalikuwa yanaendelea, walipoimba ule wimbo na yote namtolea Yesu, yote namtolea Yesu. Oh, waliimba na toa yote, na toa yote, yote namtolea Yesu, yote kwako e Mwokozi, na toa yote. La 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 la. Huo ni mwezi wa pili 2023 Togo, Lome, jijini Lome, Togo. Mchungaji wetu DTV Benisa, mwangalizi wa Togo huyu. Mbingu ilifunguka kwa kutaniko lote. Kila mahali maombi yalikuwa yanaendelea. Ulikuwa ni wakati wa kufanywa upya na kuona muunganiko mpya. Hata napozungumza juu ya hiyo sasa, naishia ule wakati tena. Huu wakati ambao hausahauliki. Nasema bado naweza nikauishi ule wakati. Ule wakati. Wakati wa kongamano ile kubwa ulikuwa ni wakati wa mafundisho, ukuaji, moto wa kiroho, mageuzi na uamsho kwa ajili ya mwili mzima wa Kristo pale Togo. Mguso ulikuwa sio wa kawaida. Mwisho, kila mmoja alikuwa anazungumza juu ya kongamano lile. Wachungaji walikuwa wanazungumzia juu ya kongamano lile. Watumishi walikuwa wanazungumza juu ya hilo. Ule mguso ulikuwa mkubwa mkubwa sana. Na lazima ukubali ya kwamba atatumia huu uadhimisho wa miaka 5 kuadhimisha kila mahali ule uaminifu wa Mungu.
Hebu tungoje tuone. Hebu tuchukue kipindi, kutakuwa mwezi wa 6 2021 hadi Mei 2026. Hebu tuweke GCK katika kipindi hiki. Tunaona nini? Na kuuliza unaona nini katika kipindi hiki? Kwangu mimi naona uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu. Kutoka mji mmoja hadi mwingine kule Nigeria, tunaona nini? Uaminifu wa Mungu. Amen. Amen. Ama iwe ni Lagos penyewe, iwe ni kule Abuja, kule Port Harcourt, kule Abeokuta, kule Ibadan, Calabar, Enugu kule, Yola, Jalingo kule, Asaba, kote huko. Kila mahali kule Nigeria. Kila GCK inapowasili pale ni uaminifu wa Mungu. Daima Mungu amekuwa ni mwaminifu kwa ahadi zake. Baada ya Nigeria ilikuwa ni zamu ya Togo, zamu ya Cameroon, zamu ya Ghana na Zambia. Katika mahali kote huku ilikuwa ni juu ya uaminifu wa Mungu. Nami nasema wakati GCK ilipovuka nje ya Afrika kwenda mabara mengine, nenda ukaone kule Australia, nenda ukaone kule Canada, kule Ufilipino, nenda ukaone kule India, kila mahali Mungu alibaki mwaminifu. Katika miaka 5 hii iliyopita, kwenye kila taifa, Mchungaji Dr. William F. Kumuyi amekuwa akihudumu kupitia GCK. Shuhuda zimekuwa sio za kawaida. Mimi ni mchungaji, nilikuwa na tatizo usiku kwenda kupata haja ndogo, na nikaletwa hospitalini, wakaniambia ni tatizo la tezi dume. Nikaambiwa nitoe milioni 1 ili wanifanyie upasuaji. Hawakuweza kuona tatizo lingine, wakasema ni ile ukuaji wa tezi dume ambao umekuwa si sawa. Wakanitia mrija wa haja ndogo. Nilikuwa napata haja ndogo kwa kupitia huo mrija. Mtumishi wa Mungu katika mkutano akasema, weka mkono wako ulipokuwa na matatizo. Nikaweka pale katika tatizo lilipokuwa, lakini sasa naweza kupata haja ndogo vizuri. Mimi ambaye nilikuwa ninatumia yule mpira, sasa napata haja ndogo yangu vizuri. Toka siku ile hakuna upasuaji, hakuna chochote, kwa neema ya Bwana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu katika kila namna. Wagonjwa wanaponywa, wafungwa wanawekwa huru, wenye dhambi wanaokolewa. Na unaweza kuwaona kutoka kila mahali wakipiga mbio kuja kutubu na kumpa Yesu Kristo maisha yao. Amen. Amen. Na ile kongamano ulikuwa ni wakati wa kuwafunza washirika. Miaka 5 mfululizo Mungu kupitia GCK amemtumia mtumishi wake kufundisha, kubadilisha na kugusa na kuamsha maelfu ya waamini katika mabara yote, wake, waume, vijana, watu wa taaluma mbalimbali, watenda kazi wameandaliwa kwa ajili ya nyakati za mwisho za mavuno ya Roho. Haleluya. Hakika Bwana ni mwaminifu. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 90, kwa uaminifu wako ni wa vizazi vyote. Ee Bwana, wewe umeiumba mbingu na nchi na zinakaa, na Mungu wetu hatashindwa kuwa mwaminifu. Anachokisema daima anakitimiza. Tumemuona Na mbele yetu tumeona ahadi zake zikitimia. Na mbele yetu kila mmoja amekuwa akishuhudia. Na kwa siku zinazokuja, hebu na tuendelea kumtumaini kwa GCK hii. Tuweke uthabiti wetu katika Mungu na kuendelea kupata ule uzoefu wa uhalisia wa uaminifu wake. Kwa hitimisho, hebu na tumwadhimishe Bwana kwa haya maadhimisho ya miaka 5 ya GCK, na tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, baba yetu wa kiroho ambaye tunampenda mno. Hebu Mungu amhifadhi, Bwana amlinde, Bwana awe nguvu zake, Bwana amlinde na Bwana amtegemeze, Bwana amtumie hata zaidi kama balozi wa Injili kwa uamsho wa nyakati za mwisho na mavuno. Bwana atubariki na kututunza sisi sote, na kila mmoja na aseme amen. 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 Na sasa chombo ambacho Bwana amekiandaa, mtumishi ambaye Bwana amemwita, mjumbe ambaye Bwana amemtumia kuwafikia mamilioni, yupo hapa. Pale ulipoinuka kwa heshima na taadhima na matarajio makubwa, tumkaribishe mtumishi wa Bwana Mungu aliyemwandaa, Mchungaji Daktari WF Kumuyi. Merci beaucoup, anasema Kifaransa. Asante sana. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana apewe sifa. Hebu nikwambie siri yangu. Miaka mingi iliyopita, baada ya kuwa nimeokolewa, nilitaka kuhubiri kwa watu na sikuelewa kwamba itagharimu kitu gani, na Mungu akanionyesha mafunuo. Nikaona kutaniko kubwa la watu, na katika mafunuo yale nilikuwa nimevaa nguo zangu njema kabisa, nzuri kabisa, bora. Wakati ule tunaita ile shati la wakati ule ilikuwa inaitwa double two. Na nimeona, nikajiona na wahutubia kutaniko kubwa. Sikuelewa. Nikaendelea kuishi maisha yangu ya Kikristo, soma Biblia yangu na kuomba, kuwa mwamini mwema, Kristo mwema. Ghafla palikuwa na Wakristo na shughuli zingine nyingi za Kikristo nilizokuwa nazingatia, na nilikuwa nimeambatana sana nazo, na hakuna kilichoweza kuniondolea au kuviondoa kutoka kwangu. Lakini ghafla nikaona ya kwamba hizo shughuli zote ambazo nilikuwa naingia kuzifanya hazifikii mtu yeyote. Nilifurahia hizo shughuli nilizokuwa nafanya, lakini hazikunifanya kuwa wa manufaa kwa ufalme. Na kwa hivyo ghafla tu nikajiona nikimuomba Mungu, nikisema, Bwana, ninaacha hayo yote ambayo ni mema lakini hayana matunda. Na nikazingatia katika kuomba na kwa mitindo mbalimbali ya utokaji wa kiuinjilisti.
Nilikuwa nimejifunza mahesabu chuo kikuu
And I know
na najua jinsi ambavyo nilijifunza nikapata daraja la kwanza katika digrii yangu ya kwanza.
So I came across
Kwa hivyo nikakutana na kitabu kimoja,
by
Kuponya Wagonjwa, kitabu kile kilichoandikwa na T.L. Osborn. Nikachukua kile kitabu
as if I was in
kana kwamba niko kwenye darasa la mahesabu, kakisoma, nijifunza, nikatia alama. Ukiona ile nakala ya kwanza ya kwangu ya kitabu kile cha Kuponya Wagonjwa cha T.L. Osborn, ni kana kwamba kimeraruka raruka. Baada ya miaka kadhaa nikapata nakala nyingine,
and I studied and I read.
nikajifunza, nikakisoma, na baada ya mwaka mwingine tena nikapata nakala nyingine tena.
But I now started
Nikawa sijaanza kuombea wagonjwa wala kufanya uinjilisti.
Then some of the Bible study members
Washirika wa vipindi vyetu vya majifunzo ya Biblia wakati huo, baadhi yao walikuwa wananiona kule chuoni kwa sababu nilikuwa bado nafundisha, ni mwalimu. Nasema, habari ya asubuhi mheshimiwa. Nikamuuliza, umenijuaje? Anasema nilikuja kwenye fundisho la Biblia Jumatatu na nilikuwa mgonjwa ulipokuwa unahubiri, unafundisha tu mafundisho ya Biblia, nikapona.
I said, wow.
Nikasema, nini? Nikasema niambie, hebu niambie ukweli. Ni makweli kabisa. Na wakati mwingine mtu akaja kwenye ibada ya Jumapili, nilikuwa naomba na nikajisikia nasema ambacho sikuwa nimepanga kukisema, nikashangaa. Nikasema, we mwanamke pale mwenye pepo mchafu pale, na kuamuru toka.
And the Lord opened their eyes.
Na Bwana akafumbua macho ya mwanamke yule. Amekuwa na matatizo ya mapepo yakiyadhibiti maisha yake miaka 18.
And the Lord opened her eyes.
Bwana akafungua macho yake na ile roho, ile pepo akatoka.
Stayed in one place.
Na ilipomtoka yule mama akakaa mahali. Sikuona chochote kile.
And I didn't plan to say what I was saying.
Sikupanga kusema nilichokuwa nakisema.
I said,
Nikasema, we pepo mchafu, endelea kutoka, usikae pale. Toka mahali pale.
the members,
Washirika wa kanisa walikuwa wanajiuliza, mbona anasema nini leo?
but the Lord opened their eyes.
Bwana akafungua macho ya mwanamke yule, na ile roho, ile pepo likaendelea kutoka, kutoka mpaka likatoka. Nikamwambia, nikasema, usirudi hapa tena we pepo.
And then we were to have
Na tukawa na mkutano wa uwanja mkubwa kule Lagos.
It was two cassettes of,
Nilikuwa na kanda mbili za Morris Cerullo.
and for weeks
Na kwa majuma kadhaa
before that crusade,
kabla ya mkutano ule nilikuwa nasikiliza zile jumbe mbili za Morris Cerullo tena na tena.
I'm listening in the day,
Nisikiliza mchana, nasikiliza usiku.
the message there,
Kaweka ule ujumbe pale, na wakati nimelala bado ule ujumbe unaendelea.
I saturated.
Nilijijaza mawazo yangu, roho yangu kwa hizo jumbe mbili.
And then the day came.
Siku ile kaja, tulikuwa mkutanoni. Kumbuka yote niliyokuwa nayo ndani yangu ilikuwa ni jumbe ambazo nimesikia.
And the only way I
Namna pekee nilivyokuwa nafikiri ni katika jumbe ambazo nimesikia.
So
Kwa hiyo tukafika pale,
I want to pray.
ilikuwa tuombe sasa. Nikaita watu kutubu, watu wakaja kwenye toba. Sasa ilikuwa niombee wagonjwa katika namna ambayo sikuwahi kufanya.
While we were praying, we had not set the
Tulipokuwa tunaomba, Tulikuwa hatujaisema ile amen ya mwisho.
I was still praying and praying.
Bado naomba, naomba Bwana waponye wagonjwa.
At the middle of that prayer,
Katikati ya yale maombi,
woman ordered
mama akaanza kupaza sauti.
what happened?
Nini kimetokea? Mwanae wa kiume
Did not have any
hakuwa na mfupa katika mmoja wa miguu yake, kwa nyama tu, misuli tu.
he had one good leg and
Alikuwa na mguu mmoja ambao una mfupa na mwingine ambao hauna, ni nyama tu.
he will use one stick and
Anatumia fimbo moja na ule mguu ambao hauna mfupa anauzungusha kwenye ile fimbo, ile gongo lile. Katikati ya maombi
he threw away the stick.
akatupa lile gongo.
God created
Mungu akatengeneza mfupa kwenye ule mguu. Amen. Bado nilikuwa naomba,
boy began to run.
yule kijana akaanza kuruka ruka na kukimbia kwa miguu miwili yenye mifupa.
When was finished,
Tulipomaliza maombi,
that woman jumped, that woman
yule mama akaruka, mama yule akacheka, yule mama akalia, akafanya kila kitu kusema kwamba Mungu ametenda makuu.
I tell you my story so that that spirit will
Nakwambia kisa changu ili kwamba hichi kisa kizalike katika maisha yako.
Don't think you cannot.
Usidhani kwamba huwezi.
You can.
Unaweza.
You will.
Utaweza.
Your own day.
Siku yako imeanza leo. Amen.
Today, we're not going to preach or talk much.
Leo hatakwenda kuzungumza na kuhubiri sana.
Take all these messages
Chukua hizi jumbe ambazo umezisikia,
like I took the
kama nilivyochukua kile kitabu cha T.L. Osborn
and the messages that,
na zile jumbe za kanda za Morris Cerullo,
and I listen and listen,
nikasikiza na kusikiza na kusikiza.
and all that they said
Yote waliosema katika jumbe zile yalihamishwa kuingia moyoni mwangu.
transferred. Get the messages.
Pata jumbe zile.
These ministerial,
Hizi jumbe za huduma na mambo ya fani zetu mbalimbali, taaluma.
whether you anything mind on them,
Sikiliza, usijali kwamba utapata kitu au la. Sikiliza.
just listen.
Wewe sikiza tu.
Because our children, when they are born,
Sababu watoto wetu wanapokuwa wamezaliwa,
we don't send them to school.
hatuwapeleki shuleni wanapokuwa na mwezi mmoja, umri wa mwezi mmoja. Wanakaa na baba na mama nyumbani,
And Papa and Mama, they are talking to them.
na mama na baba wanaongea, na yule mtoto anasikiliza.
They cannot say,
Hawezi kusema wanachokisema,
they cannot construct,
hawezi kutengeneza sentensi kama wao wanavyozitengeneza,
but the child
lakini yule mtoto anaendelea kusikiliza, anasikiliza baba na mama. Kabla ya mtoto yule kwenda shuleni,
is already speaking the language
tayari anaongea ile lugha ya kwao vizuri tu,
because he has been listening,
sababu amekuwa akisikiliza na kusikiliza na kusikiliza.
and
Sikiliza na utajifunza. Utajifunza. Amen. Leo siku mpya inakuja kwako.
what you found impossible.
Ulichokiona kwamba hakiwezekani wakati ule uliopita, utakiona kuwezekana.
Let us.
Tuombe. Baba,
I thank you for
nakushukuru kwa ndugu zetu, kaka na dada,
all our ministers
watumishi wetu wote, watu wenye taaluma zao mbalimbali. Umewaleta hapa kwa ajili ya kusudi.
that purpose.
Hilo kusudi litakwenda kutimizwa.
Make champion,
Hebu fanya mashujaa toka watu wako hapa.
raise giant.
Inua majitu makubwa ya imani kutoka watu wako hapa.
Let the enemy
Maadui hebu waondoke katika macho yao kwa jina la Yesu.
through my son there,
Kupitia mwanangu pale, binti yangu pale, Anza kutenda yasiyowezekana katika huduma zao. Fumbua mioyo yao kupokea. Fumbua macho yao kuona. Watakwenda katika upana na urefu na kuzifikia nchi zingine, kudhihirisha ile nguvu yako wewe katika maisha yao kwa jina la Yesu. Tenda e Bwana, uwe nao, tembea nao, fanya uinjilisti kupitia wao, thibitisha muujiza katika kila maisha. Kwa jina la Yesu tumeomba. Mungu akubariki. Unaweza kuketi sasa. Leo tunashughulika na uamsho katika siku za mwisho. Ule uamsho uliongojewa kwa muda mrefu, na Bwana apewe sifa, inatokea katika majira yetu. Leo nasema nawe juu ya ahadi ya umiminwaji wa uamsho katika siku za mwisho. Ahadi ya kumiminwa kwa uamsho siku za mwisho. Tuangalia katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Itakuwa katika siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wangu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Nataka uangalie neno lile, kutamiminwa, na itakuja kuwa siku za mwisho, asema nitawamwagia watu wote roho yangu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Unakwenda kwa daktari na anakupa chupa ya dawa ya kimiminika ya maji. Anasema hii chupa, utachukua chupa ndogo na utamimina kutoka katika chupa hii kubwa na kuweka kwenye chupa nyingine ndogo. Na kwa sababu ni chupa ndogo, utaweza kupata matone kutoka katika chupa ile ndogo. Na macho yako ambayo yanafifia, utaweka tone katika ile yale macho yako. Huwezi ukamimina yale matone kutoka katika ile chupa kubwa, na ndio maana utaweka katika hii chupa ndogo, alafu unaweka matone kwenye macho yako. Nasema ngoja, hii chupa ndogo imekuwa na maji mengine awali. Kwa hivyo kabla hujaweka ndani ya hiyo chupa ndogo, hakikisha kwamba unaosha ile chupa ndogo vizuri. Baada ya kuiosha vizuri, utaisafisha vizuri, kausha vizuri, ili kwamba kusiwe na chembe chembe ya kile ambacho kilichokuwepo katika ile chupa awali kisibaki kabla ya kumimina ile dawa kutoka katika ile chupa kubwa. Safisha kile kichupa, kisafishe kile kichupa kabla hujamimina kutoka katika ile chupa kubwa. Ndicho ambacho Yesu alifanya kwa wanafunzi wake. Ulikuwa namna hii, ulikuwa namna ile, lakini sasa umeoshwa. Wokovu unatufanya kuoshwa. Alafu kabla hajaondoka akasema mmeoshwa, lakini nahitaji kuwatakasa. Na akawatakasa. Aliwatakasa. Asema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Anasema wanapooshwa na kutakaswa watakuwa na moyo mmoja.
Na siku ya Pentekoste ilipofika, walipokuwa wamoja katika nia moja, walikuwa wameoshwa kutoka dhambi zao, wametakaswa na kiburi chao. Walizoea kuuliza, mkubwa kati yetu ni nani? Nataka ukaa upande huu, upande ule. Walikuwa wametakaswa, wameoshwa. Hakuna ubishani tena, hakuna kiburi tena. Na walipokuwa wameketi katika mahali pamoja siku ile ya Pentekoste, sauti kubwa ilikuja kutoka mbinguni na moto ukashuka kama ndimi za moto uliowakalia. Roho wa Mungu alimiminwa katika vichupa vyao vidogo. Ile chupa kubwa iko juu mbinguni. Roho Mtakatifu yuko katika udhibiti wa Baba. Anasema, nitawamwagia roho yangu juu ya wote wenye mwili, kila mwili, kila mwili mdogo, mwili mdogo mdogo, vichupa chupa vidogo dogo, popote vilipo vile vichupa chupa. Na anapotaka kumimina roho wake juu yetu, anataka kwanza tuoshwe. Hakuna dhambi ya kisiri tena, hakuna dhambi ya kitabia tabia tena. Kila unajisi wa maisha yetu anatuokoa na kutusafisha kutoka katika unajisi huo. Alafu anasema kuosha ni jambo lingine, kutakasa ni jambo lingine. Nisafishe, nioshe, nisafishe, nitakase. Anatuosha mioyo yetu na anatakasa mioyo yetu, anatusafisha, anatutakasa. Alafu ile ahadi ya kumiminwa kwa Roho wake juu yetu sasa inatokea. Tunaangalia uamsho ulioahidiwa wa kumiminwa kwa Roho wake katika siku za mwisho. Angalia mstari wa 39, 2:39. Anasema, kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu. Huyu binti ameshika ile chupa kubwa. Anasema ile dawa ambayo itakupatia kuona kukamilifu, ile dawa ipo kwenye hii chupa kubwa. Nenda ukaoshe kichupa chako kidogo. Nenda ukasafishe kichupa chako kikubwa. Ukaoshwe, ukasafishe. Alafu nitamimina Roho wangu juu yako. Katika siku hizi za mwisho, angalia mstari wa 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Mambo matatu tunakwenda kutazama katika ujumbe wetu leo: neno na Roho katika wateule wake. Jambo la pili ni utendaji wa Roho kupitia watumishi wake. Jambo la tatu ni utayari na bidii kwa Roho. Angalia la kwanza, neno na Roho katika watumishi wake. Roho wa Mungu anatenda kazi kupitia maandiko kutoka kwa Mungu. Roho wa Mungu anafanya kazi kwa kutumia maandiko yatokayo kwa Mungu. Ndio maana lazima tuwe na kule kuweka neno ndani yetu kwa Roho. Isaya 59:19 anasema watalicha jina la Bwana Kutoka magharibi na utukufu wake kutoka kupambazuka. Anasema wakati adui atakapokuja kama mkondo ufurikao, Bwana atainua kiwango dhidi yake. Maneno haya yapo kwenye Kiswahili. Mstari wa 20, na mkombozi atakuja Sayuni, kwao wamchao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Mstari wa 21 anasema tena, katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Angalia, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako. Roho wangu na neno langu, neno la Bwana na roho wa Bwana vikifanya kazi pamoja. Kama neno halipo, roho hajui chombo gani, silaha ambayo ya kuitumia kufanya kazi. Unalo neno, unaye roho. Kumbuka, hebu osha kwanza chupa yako ndogo. Maneno ambayo tumeyasikia, maneno ambayo umeyanena, maneno ya shaka, maneno ya udanganyifu, hayo maneno yote lazima uyasafishe, uyaondoshe. Alafu neno la milele litakuja kuingizwa ndani yako. Lazima aisafishe chupa yako. Maneno yote ya desturi, maneno ya mataifa, maneno tu ya wanadamu, maneno ambayo hayatajenga imani ndani yako. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Hiyo aina nyingine yote ya maneno yatasafishwa, lazima yaondoshwe kabla ya neno ambalo linajenga imani halijatia mizizi katika maisha yako. Lazima uoshe, lazima uoshe ile chupa, kile kichupa kidogo au vile vingine vyote ulivyokuwa unavitumia. Alafu neno la Bwana pekee ndio litakuwa na mguso na nguvu na uweza katika maisha yako na huduma yako. Ile neno ambalo ile umesahau maneno ya zamani, neno ambalo litaondoa maneno ya dhambi na maneno ya jamii na maneno ya shetani kutoka katika maisha yako, na kila kitu kimesafishwa, kile kichupa chako, kile kichupa chako kimesafishwa. Neno la Bwana linachukua nafasi iliyotukuka katika moyo na maisha yako. Amen. Sasa Roho anasema maneno yangu na roho wangu ambao naweka ndani yenu. Roho, vile vitendo ambavyo vinabidhiwa na Roho, lazima kama ni pepo mchafu lazima aondoke ndani yako. Amen. Lazima aondoke ndani yako. Mimi ni mwamini. Kwa kuwa mimi ni mwamini, sasa yawezaje kitendo cha shetani, vitendo vya shetani, mguso wa shetani, msukumo wa shetani na udhibiti wa shetani yawezekanaje uwe katika maisha yangu? Unamkumbuka Petro? Yesu alikuwa amesema, yeye pia alisema, na Bwana akawa amesema, damu na nyama havijakudhihirishia hayo isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Na kwa hivyo Yesu akaanza kudhihirisha ile nia ya Baba, na shetani sasa akaja kuwa na mguso, akaja kumsukuma Petro na akasema hiyo haitakuwa.
Yesu alimwambiaje? Rudi nyuma yangu shetani. Alijiachilia katika ule udhibiti wa shetani. Sasa lazima tuisafishe ile chupa, lazima tuioshe ile chupa. Na ule uoshaji na usafishaji wa ile chupa ni maana ya kwamba kila msukumo wa pepo mchafu, kila msukumo wa roho ile ya kimila, kila msukumo wa roho ya kidhehebu, kila msukumo wa roho ya kibinadamu, kila kitu lazima kiondoke. Unasafisha chupa, unatakasa ile chupa, na neno la Bwana litachukua nafasi ya juu, na Roho wa Bwana atachukua ile nguvu ishindayo katika maisha yako. Anasema, kwangu mimi hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Roho yangu, sio roho nyingine, roho yangu ambayo iko juu yao, na maneno yangu ambayo nimetia katika vinywa vyao. Unapokuja katika uwepo wa Bwana na unakaa katika uwepo wa Bwana na unajitoa na kujisalimisha na kujitiisha kwa Bwana, kama alivyoweka maneno katika kinywa cha Musa na akasema, neno langu liko kinywani mwako, nimekutuma kwa Farao, chukua neno lile, nenda na hilo neno, kamwambie Farao, hili ndio neno langu, hatimaye ataacha Israeli waende zao. Yeremia, neno katika kinywa chake, na ndicho alichochukua neno kinywani mwake, na hapo akaweza kuliambia taifa na kuyatenda mapenzi ya Mungu na kulitimiza ule wito wa Mungu katika maisha yake. Neno lake kinywani mwako, neno lake moyoni mwako, neno lake katika mawazo yako, neno lake katika kumbukumbu zako, ya kwamba kila unenapo katika neno ambalo Bwana ameweka humo na umepokea lile neno na ukalibinafsisha neno lile na unaishi kwa hilo neno, hilo ndilo ambalo linakupatia ile nguvu na ule udhihirisho wa ule kule kumiminwa kwa Roho katika maisha yako. Na anasema haitatoka katika kinywa chako, halitatoka katika kinywa chako. Anasema wala katika kinywa, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Amen. 59:21 hiyo yote. Kumbuka ni neno na Roho ambayo vinafanya kazi pamoja. Kama ukikataa neno, Roho hawezi kufanya kazi. Kama ukisahau neno, Roho hawezi kufanya kazi. Kama ukizingatia katika mila na desturi zako tu, matendo yaliyopita, Roho ambaye anataka kufanya jambo jipya katika maisha yako na kupitia katika maisha yako hawezi kufanya kazi. Ndiyo, hawezi. Neno na Roho. Angalia Mithali sura ya kwanza mstari wa 23. 1:23. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Geukeni kwa maonyo, masahihisho yangu. Geukeni katika karipio langu. Anatuambia nini Bwana hapa? Ametuambia osha chupa yako, safisha chupa yako. Kabla hujamimina kitu chochote, hii dawa ambayo ina Iweze kufanya kazi kabla hujaimimina. Kwanza fanya hivyo. Kuna watu wanasema, nipe Roho wako Bwana, nibatize kwa Roho Mtakatifu, hebu niwe na nguvu, hebu niwe na upako. Kwanza osha kichupa chako, safisha kichupa chako. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu.
Turn you at my reproof first.
Anasema geukeni kwa maonyo yangu kwanza. Hebu rekebisha kile ambacho umekizoea.
Correct that.
Hebu sahihisha kile ambacho umekizoea kitabia. Geuka, tubu, geuka. Hebu maisha mapya yaonekane ndani yako. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Alafu baada ya hapo nasema, tazama nitamwaga roho wangu juu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
The Spirit and the
Roho na neno,
Word and the Spirit.
neno na roho. Anasema nitafanya maneno yangu kujulikana kwenu, nami nitawamwagieni roho wangu.
Once again, the Spirit of the Lord.
Hapa tena Roho wa Bwana anatenda kazi pamoja na maandiko yatokayo kwa Bwana.
Look at verse 33.
Angalia mstari wa 33.
Hearkness unto me.
Anasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Amen. 33:1 hiyo.
3 verse 34.
Yohana 33 sura 3:34. Yeye ambaye Mungu amemtuma anena maneno ya Mungu.
The words of God,
Maneno ya Mungu,
words of
sio maneno ya mwanadamu, sio maneno ya Mafarisayo,
the words of the Sadducees,
sio maneno ya Masadukayo,
the words of the traditional religion,
sio maneno ya watu wa kidini.
whom God has sent, speaketh
Yeye ambaye Mungu amemtuma ayanena maneno ya Mungu. Angalia linalofuata pale. Maana Mungu hamtoi roho kwa kipimo kwake.
the words of God.
Maneno ya Mungu ndani yake na roho wa Mungu ndani yake, hamtoi roho kwa kipimo. Na ule utimilifu wa neno la Mungu, hakusema kwamba nakubaliana hili lile silikubali,
I believe in healing.
naamini uponyaji, siamini katika utakatifu,
I believe in salvation.
naamini katika wokovu, siamini katika utakaso.
The Lord believed and accepted the totality of the Word of God.
Bwana aliamini na kulikubali ukamilifu, alafu Baba akampatia roho pasipo kipimo, pasipo kipimo. Anataka tuwe na neno na tuwe na roho. Roho katika utimilifu na roho katika utimilifu.
The Spirit of God works
Roho wa Mungu anafanya kazi na maandiko yatokayo kwa Mungu.
in John
Katika Yohana sura ya 6 mstari wa 63,
it is the Spirit that
ni Roho ndiye ahuishaye, mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ninyi ni roho tena ni uzima.
the words,
Neno na roho,
the Spirit and
roho na neno.
1 Corinthians chapter 2, reading from verse
Wakorinto wa kwanza 2:4.
In 1 Corinthians chapter 2, verse 4,
Wakorinto wa kwanza 2:4
my preaching
anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ya wenye hekima yenye kushawishi akili za watu, Bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, maneno ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu, Roho wa Mungu.
Ephesians chapter 6,
Waefeso 6:16. 6:16, zaidi ya yote itoeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote na kuharibu mishale yote ya moto yenye moto ya yule mwovu. Hiyo imani inakuja kwa kulisikia neno la Mungu. Moyo wako unapokea neno la Mungu. Moyo wako unalikumbatia neno la Mungu. Moyo wako unaliamini neno la Mungu. Moyo wako unabinafsisha neno la Mungu. Moyo wako unalitwaa neno kutoka kwa Mungu na kulifanya kuwa neno lako la kibinafsi. Na ni ule uwepo wa neno ndani yako ndio unaokuletea ile imani ambayo itazima na kuharibu kila mishale ya moto ya yule mwovu. Angalia mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho. Katika ulimwengu wa Kirumi siku zile walikuwa wanakwenda katika viwanja vyao na washangiliaji, watazamaji wote wako pale wanashangilia. Alafu kutakuwa na watu wawili pale, mmoja na upanga na yule mwingine na upanga, na wanaanza kupigana kwa kutumia zile panga. Na wamejijenga sana katika fani hiyo kwamba waliweza kupambana na ule upanga mbele ya watu. Kama mmoja angelikuwa na upanga wa mbao na huyu mwingine ana upanga wa chuma, utajua kwamba mwenye upanga wa mbao kitampata kitu gani. Na tunapopambana vita vya imani, tunapokwenda katika uwanja wa vita, tunaye Roho, lakini Roho anahitaji upanga wetu kufanyia kazi. Na ukienda tunapokwenda huku tunavipiga vile vita vya Roho, tunaye Roho, hatuna upanga wa Roho, tunaishia wapi? Anasema utoe ule upanga wa Roho. Ule upanga wa Roho ni neno la Mungu. Neno linapokuwa na nguvu ndani mwako, kama Roho alivyokuwa na nguvu ndani yako, wewe utamshinda kila adui. Angalia Waebrania 4:12. Anasema neno la Mungu ni hai na lenye nguvu, kali kuliko upanga wote ukatao kuwili, ukichoma hata katika kugawanya nafsi na roho, na ile tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno na roho. Neno na roho katika wateule wake.
Katika wateule wake. Baba, Mwana na wako wamoja na Roho wako sawa, wako sawa. Baba Mtakatifu, Mwana Mtakatifu, Roho ni Roho Mtakatifu. Lazima tuwe wateule, sio wateule ambao ni sanamu ambayo imeinuliwa ambayo haiwezi kutembea na kufanya chochote kile. Ni mteule, sio mteule kama sanamu, hapana. Ni mteule hai, mtakatifu aliyesafishwa, mteule aliye mtakatifu, ya kwamba waja kwa Bwana anakuosha na kusafisha mweupe kama theluji. Mawazo yako, moyo wako, nafsi yako, mawazo yako na muonekano wako, wewe umeoshwa na kutakaswa kwa damu ya mwana-kondoo, na unakuwa mteule aliye hai, unakuwa mteule anayetembea, unakuwa mtakatifu aliye hai. Wateule watakatifu ambao wale ambao wameoshwa na kusafishwa kwa neno, kwa Roho, na Roho atakuja ndani yako na Mungu atakutumia kutenda maajabu kwa jina la Yesu. Sasa kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni utendaji wa Roho kupitia watumishi wake. Utendaji wa Roho kupitia watumishi wake. Kipengele cha pili hicho. Tunatenda kazi, lakini tunahitaji vyombo, zana za kufanyia kazi. Mwanafunzi anajifunza, anataka kuandika, kufanya mtihani, chochote akijuacho, chochote ambacho amekipata, anahitaji kalamu ya kuandikia ule mtihani. Mkulima ana uwezo, anajua ule udongo alionao, anazo mbegu, anataka kupata mavuno makubwa, lakini yule mkulima lazima atumie chombo, atumie jembe kulima na kupanda. Dereva anajua kuendesha, anayo leseni, lile gari analo, na gari lile liko katika hali njema. Lazima aingie garini na kuweka kitendo kwenye kusudi lake, kwenye nia yake, ili kwamba aweze kutumia alichonacho, vyombo alivyokuwa navyo, na kukupeleka katika kule unakotakiwa kwenda. Watumishi wa Bwana wameitwa. Watumishi wa Bwana wameweka mahali kutenda mapenzi yake. Roho lazima atende kazi pamoja naye. Kama unatoka tu unasema nina uzoefu, unaenda tu unasema nayo nguvu, na Roho anakuacha na kiburi chako, haiwezi kufanya kazi. Lakini Roho anakuja kwako. Wewe uko katika ushirika na Roho wa Mungu. Anasema, unasikiliza na unamtazama yeye peke yake, na hakuna kukengeushwa na mtu yoyote yule, mwanamke au mwanamume, hukengeushwi na chochote pale. Na unalenga, unakaza macho kwa yule Roho, na Roho atatenda kazi kubwa ndani yako. Utendaji wa Roho kupitia watumishi wake. Watumishi wake. Huwezi ukamtumikia Mungu na mali. Huwezi ukacheza kwa sauti mbili tofauti wakati mmoja, muziki wa namna mbili kwa wakati mmoja. Huwezi ukawa na udhibiti wa Mungu alafu ukawa na udhibiti wa mtu mwingine wakati huo huo. Haiwezekani.
Kama Bwana atakwenda kutenda pamoja nasi, lazima kuwe na udhibiti wa kutoka chanzo kimoja. Lazima kuwe na udhibiti wa nguvu moja. Lazima kuwe na udhibiti ambao hautiliwi shaka wala ubishani, ya kwamba mtumishi wa Bwana, hakuna anayekufunga mikamba kwenye miguu yako, ya kwamba unajaribu kumtii mwanadamu na kumtii Mungu kwa wakati mmoja. Lazima uwe mtumwa, mtumishi wake. Na ni wale watu ambao wamejisalimisha kikamilifu pasipokuwa na mpinzani yeyote. Ukijitoa kwa Mungu, hao ndio watu ambao Roho wa Mungu atatenda kazi kupitia wao. Utendaji wa Roho kupitia watumishi wake. Sasa huwezi ukawa mtumwa wa mwanadamu pasipo mapenzi yako wewe mwenyewe. Hata kule kuwa tu mtumishi wa Mungu, lazima ukubali, lazima uwe chini ya mapenzi yake. Tiishe mapenzi yako chini ya mapenzi yake. Huwezi kusema fulani amenizuia, kwa hivyo sikuweza kusema nilichotaka kukisema. Je, tumekuwa dhaifu namna hiyo kama watumishi wa Mungu, kwamba hatuwezi kusema ambacho Mungu anataka tuseme kwa sababu ya mtu yule au kwa sababu ya mtu yule? Watumwa wa Bwana wako chini ya udhibiti wa Mungu.
The servants of God are under the control.
Watumishi wa Mungu wako chini ya udhibiti wa Roho wa Mungu.
In our ministry,
Katika huduma zetu, kama tutakwenda kufanikiwa,
you never,
kamwe kamwe hutoruhusu mtu yeyote, mwanamume, kijana, msichana, na mtu yeyote asimame kati yako na Mwenyezi.
then the Spirit of God.
Alafu Roho wa Mungu atafanya kazi kupitia wewe. Amen.
Look at Mark chapter 16.
Angalia Marko 16:20.
It says, and they went forth.
Nao wakatoka na kuhubiri kila mahali, Bwana akitenda kazi, Bwana akitenda kazi na kulithibitisha kwa ishara zilizofuatana nalo.
All those people that were
Wote waliookolewa siku ile ya Pentekoste,
3,000 souls,
roho 3,000 kunako siku moja,
the Lord.
Bwana akitenda kazi pamoja nao.
All those people that were filled,
Wote walioponywa,
signs and wonders.
na ishara na ajabu nyingi zikafanyika mikononi mwa mitume, Bwana akitenda kazi pamoja nao.
And when they took the
Na walipochukua zile leso kutoka katika mwili wa Paulo na kuziweka katika wale watu waliokuwa na mapepo wabaya, na roho wabaya wakawatoka watu wale, Bwana akitenda kazi pamoja nao.
they surrendered unto the Lord.
Walijisalimisha kwa Bwana, walijitoa kikamilifu kwa Bwana,
They submit, and the Lord
na Bwana akitenda kazi pamoja nao.
is still the same.
Bado ni yeye yule leo.
Have you surrendered
Je, umeshajisalimisha kwa Bwana na matashi yako ya kale yametupiliwa mbali, na unakuja kuwa chini ya mapenzi ya Mungu yasiyokanika katika maisha yako? Mapenzi yako yako katika mapenzi ya Mungu. Mapenzi yako yako chini ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi yako yako sawia na mapenzi ya Mungu. Mapenzi yako yamejikamilisha, yamejitiisha katika mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni.
It's like those wills
Ni kama wakati huu ambapo yale mapenzi yako pamoja, yale mapenzi yanakwenda katika mwelekeo mmoja, na sio kwamba yale mapenzi ya sio magurudumu ya gari lako yanaelekea pande mbili tofauti tofauti.
Sio magurudumu ya mawazo yako na magurudumu ya tabia zako yanakwenda njia tofauti na yale mapenzi ya Mungu. Ni pale ambapo mapenzi yako yanalandana na mapenzi ya Mungu, ndipo hapo ambapo Bwana anatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Unamjua mwanadamu toka Adam na Hawa, jinsi ambavyo mapenzi yao yalikwenda njia yao, na kwa ukaidi wakaendelea katika matashi yao binafsi. Alafu Bwana hakuweza kutenda nao. Tunapomgeukia na kumrudia Bwana na tunajiosha mapenzi yetu kutoka katika yale mapenzi ya kale, na tunatakasa nia zetu kutoka katika zile nia za kale, na sasa mawazo yetu, sasa shauku zetu, mapenzi yetu, utiifu wetu, na kila kitu kiko chini ya udhibiti wa Roho wa Mungu. Ndipo hapo ambapo Bwana atasema huyu ni wa kipekee. Watu wengine wote wanapitia mapenzi yao wenyewe, wengine wote wanapitia namna ya mapenzi yao ya ukaidi dhidi ya mapenzi ya Bwana. Lakini huyu, angalia, muangalie, ameoshwa, ametakaswa, ameokolewa, ametakaswa, na yale matashi ya mwanadamu yamegongomelewa katika msalaba wa Kalvari, na mapenzi yake yamejitiisha kikamilifu kwa yale mapenzi ya Baba Mungu wa mbinguni. Ni hapo sasa ambapo Mungu ataweza kutenda kazi pamoja na wao. Na tunapokwenda kufanya kazi pamoja na Bwana, na kama mtu akituambia Mungu, mtu akisema Bwana, na kusikia unachokisema na kukitaka, lakini hebu niache mimi nifuate mapenzi ya kwangu mimi, mapenzi yangu ya kikaidi. Mungu anasema basi sawa, nenda katika mapenzi yako hayo. Ni ule utiifu wa mapenzi yetu kwa mapenzi ya Bwana, nia zetu kwa nia ya Kristo. Ni kule kujitiisha ya kwamba tunasema Bwana, hebu njia yako na si njia yangu. Sijaribu kudhibiti alafu Mungu naye anajaribu kudhibiti. Hebu Mungu ondoa mikono yako, hebu mimi ndiye katika udhibiti. Hapana, Mungu hatatenda kazi na watu wenye akili duni za wake na waume ambao hawawezi kuona ya kwamba Mungu ni yote katika yote na ya kwamba yu adhibiti kila kitu. Lakini tunapokuwa tumejitiisha kwa mapenzi ya Mungu na tunazungumza kama Yesu, si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizike, ni hapo sasa ndipo Roho wa Mungu atatenda kazi pamoja nasi. Atathibitisha neno letu na kuhubiri kwetu, atathibitisha mafundisho yetu kwa ishara za miujiza, ishara za miujiza zikifuata. Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza 2:1 anasema imetupasa sisi sote kuweza kuyasikiliza, isije ikawa wakati wowote, isije ikawa wakati wowote tusije tukayakosa, tusije tukayakosa. Kila ambacho tumekisikia, anasema neno la ahadi yake, neno la uweza wake, neno la unabii, neno la utabiri wake, neno lijalo kwetu binafsi kutoka katika neno lake, enenda nami nitakuwa pamoja nawe.
Ni pale ambapo hatutaliacha hilo neno likatutoka. Neno la toba tumelisikia ya kwamba lazima tugeuke kutoka kila kitu na chochote kile ambacho kiko kinyume na neno na mapenzi ya Bwana. Tunaposikiza neno la toba, ndiposa atafanya kazi nasi. Neno la masahihisho, kama wanafunzi walipokuwa wakiuliza kwamba alio mkubwa nani, alio wa kwanza ni yupi, atakayeongoza wengine ni yupi? Yesu akasema, mbona haya wanafanya duniani huko? Haipaswi kuwa hivyo katikati yenu nyie, haipaswi. Tunaposikiliza neno la marekebisho kutoka kwake, hivyo haitakuwa kati yenu, haitakuwa hivyo kati yenu. Sampuli hiyo ya maisha haitakuwa hivyo kati yenu. Kule kuishi kwa kutokuwa na uangalifu, kizembezembe, haitakuwa hivyo katikati yenu. Anasema kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa. Neno la ahadi yake, ngojeni katika Yerusalemu hadi mtakapovikwa uweza utokao juu. Ni pale tunaposikiliza neno lile, na tumepasa kusikiza sana yale tuliyosikia, neno la ahadi yake, neno la agizo kuu, enendeni ulimwenguni mote na kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe. Na anasema, tazama mimi niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Hebu usiguse maisha ya yule jirani, hebu ukaonee huruma na uambie kile ambacho Bwana ametenda kwa ajili yako. Tunapolisikiliza ile neno la agizo, basi imetupasa sisi sote kuyasikiza, tuyasikie yaliyosikiwa, tusije wakati wote ule, tusije ikawa wakati wote ule wa kitabia, isije ikawa wakati wote ule wakati wa vitendo ambavyo ni vya kizembezembe, tusije tukayakosa. Angalia mstari wa pili. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Mstari wa tatu anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia. Angalia mstari wa 4. Mstari wa 4 ndiko tunakokwenda. Na Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na maajabu na namna nyingi, na kwa maonyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Ndivyo ambavyo anatenda kazi pamoja nasi tunapokuwa tuliachi neno ambalo tumelisikia likatuponyoka, na tumejitiisha kikamilifu na kujitoa kwa neno lile ambalo ametupatia sisi. Mungu akishuhudia pia kwa ishara na ajabu. Naomba kwamba kuanzia sasa, kuanzia leo, hilo neno litafanya kazi ndani yako. Amesema kupitia wewe atatoa pepo, kupitia wewe ataokoa roho. Juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu.
Atakutumia kulijenga kanisa. Na unachokijenga kwa utukufu wake, anachoshirikiana na wewe kukijenga, hakuna cha kukiporomosha. Amen. Hakuna atakayeporomosha, hakuna atakayeweza kukuangusha wewe. Juu, juu, kama ambavyo tumeambiwa, tunaambia vijana wetu, hebu panda huku juu. Tunawaambia vijana panda juu. Kama ukipanda juu lakini bado unafikiwa na kamba za wanadamu. Kama unapanda juu lakini bado unafikiwa na zile hila za wanawake, huko juu vya kutosha na bado unaweza kukuvuta chini. Panda juu, panda juu, panda, panda juu, kwa sababu wale tai wanapaa juu sana, na ndio maana wale wawindaji hawawezi wakawapiga manati zao. Kama uko chini chini, kila mwindaji yeyote yule anaweza akakudondosha. Lakini unapokwenda juu mno, unamgoja Bwana na unamtegemea Bwana na unapaa juu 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 na kuona kule juu. Nasema na kuona juu kule. Hakuna atakayeweza kukuporomosha chini kwa jina la Yesu. Tunajitiisha kwa neno la Bwana na tunajitiisha kwa Roho wa Bwana, na uko juu mno, na kutoka katika ile milima ya juu unahudumia mahitaji ya watu wako. Nguvu itatenda kazi kupitia wewe, na fursa uliyokuwa nayo katika wakati wako, hiyo fursa haitakupita. Ule utendaji wa Roho kupitia katika watumishi wake. Jambo la tatu sasa tunaangalia utayari na bidii kwa Roho. Utayari na bidii kwa Roho, kwa nguvu za Roho. Ule utayari wa wale watu ambao wamejawa na Roho wake yeye Mungu. Na halafu unatenda kazi katika shamba la mizabibu la Bwana, katika uwanja wa uinjilisti, katika huduma ya kuwajenga watu. Na halafu ule utayari uko pale daima. Nenda kamwambie Ahabu, Ahab, nimechoka sasa baba, hebu mtume mtu mwingine kwenda kwa Ahabu. Watu ambao daima wanarudi nyuma katika majukumu, hao kamwe hawaweki alama katika vizazi vyao. Hebu nenda kaongee na Yezebeli pale. Baba, unamjua Yezebeli? Alimuua yule na akamnyongea mbali yule mwingine, akamfanya yule mwingine kuwa bubu, hawezi kuongea tena, akamaliza watumishi wengine. Na Bwana unanituma mimi? Bwana, nasikitika. Tuma mtu mwingine, sio mimi. Kama sio wewe, atakayefanya mwingine nani? Kama we hu radhi kwa sababu tu amekutuma kwa Farao, wakati huko radhi kwa sababu amekutuma kwa Nebukadreza, wakati huko tayari, sababu nadhani kunaye simba kunako njia. Unapokuwa huradhi kwa sababu unasema hakuna nabii mwingine ambaye amesimama mbele ya Yezebeli akapona, mimi nitafanya fanyaje? Wakati huko radhi, hawezi kufanya kazi na wewe. Lakini unaposema Bwana niokoe nami nitaokoka, niponye Bwana nami nitaponyeka, nitume Bwana nami nitakwenda, utakwenda.
Najua nilialikwa mahali fulani na Mungu alikuwa yu mwema. Hakuniambia kwamba nitakutana na kitu gani nitakapofika pale. Na unajua unapokuwa hujui kitu na furaha. Unapokuwa hujui kwamba utakutana nani kule njiani, unayo furaha, huna shaka. Kwa hivyo sikujua, nikaenda katika unyofu wangu wa moyo na katika utii wangu, tukafika katika kijiji kile. Tulikuwa tunafanya kwenda kufanya uinjilisti mchana kabla ya mkutano wa jioni. Nazungumza miaka kadhaa iliyopita. Sasa kile nakokwenda sasa, kwa sababu ya aina ya watu tofauti ambao wanaonivuta na hivi au kile, sasa nakuwa mtu mzima, sina zile nguvu za ile nguvu ya vijana ambao wananisukuma na mimi nawasukuma. Sasa wananisukuma, hakuna mtu anaye, hamna mtu wa kunisukuma, wananizuia. Wakati ule Mungu ashukuriwe kwamba nilikuwa peke yangu. Nilikuwa kijana mdogo mwenye furaha. Nilikuwa bado hata sijaoa wakati huo. Kila ninapotaka kwenda najiendea zangu. Nataka kurudi kutoka katika mafundisho ya Biblia Jumatatu, narudi kule Lagos, hakuna shida. Huru tu, utakuwa huru. Na kwa hivyo tukafika kwenye kijiji kile. Tutaka kufanya uinjilisti kwenye ile nyumba. Tukaona mwanamke pale anarukaruka kuzunguka chungu. Na yule aliyekwenda pamoja nami akasema tumhubirie huyu. Kaambia hapana bwana, mwache amalize kwanza. Kwa hiyo akamaliza ule mzunguko wake kwenye kile kibuyu kama si chungu. Tukamuuliza, mama unafanya nini? Nilijua, lakini nilikuwa kijana wakati ule nimekuambia, nikajifanya kana kwamba sijui. Nikamuuliza unafanya nini? Akasema namwabudu Mungu wangu. Kamuuliza huyu ni Mungu wako? Na alikuwa na kijana wake ambaye amelemaa, akimwangalia mama anacheza, anazunguka kile chungu. Akasema, nikamwambia hebu ona kile ambacho Mungu wako amemfanyia mwanao. Amelemaa, hawezi kusimama, hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo nikasema, kama ukija kwa Mungu wangu, huyu mtoto atainuka na kutembea. Amen. Akasema hapana, hapana, hapana. Nikamwambia hebu ondoa hicho, hebu chukua hiyo sanamu ipasue, nitamwombea mtoto. Akasema hapana. Je, kama ukimwombea mwanangu na mwanangu asipopona, alafu tayari nimeshavunja vunja kile chungu changu, hakuna kinachobakia? Nikamwambia mimi ni mwalimu, wanafunzi wangu hawaniambii cha kufanya, hawaniambii cha kufundisha. Wewe ni mwanafunzi wangu leo, na mimi nakuambia cha kufanya. Chukua hicho chungu kivunje vunje. Yule mwanamke akafanya hivyo. Na nilikuwa sizungumzi lugha yao, na palikuwa hakuna mtu wa kutafsiri maombi yangu kwa namna ambayo ni ya kiutendaji hasa. Na yule kijana nadhani alikuwa hana zaidi ya miaka 10, hakuelewa zile amri ambazo alikuwa anazitoa katika maombi. Nikasema, we kijana, kwa jina la Yesu, sikumgusa, sikumuinua, kwa jina la Yesu inuka, tembea. Yule kijana akaniangalia, yule mtoto akainuka, akamwambia tembea. Akaanza kutembea. Baada ya hapo Nikazungumza na yule mama. Kaambia kama Mungu wako, akasema kama Mungu wako ametenda hivi, naacha hii sanamu yangu nitamtumikia Mungu. Tukaendelea. Nikamuuliza kwani mumeo anarudi lini? Ameenda shambani, akasema atarudi hivi punde tu. Nikamwambia tutangojea. Tukaendelea kuongea na yule mama, tukimfundisha juu ya wanafunzi, tukimfundisha jinsi ya kumfuata Bwana. Alafu hatimaye mumewe akarudi. Kumbuka nilikuwa siongei kama ninavyoongea sasa. Kiingereza changu sasa kimekuwa bora kidogo zaidi. Na namna ya kuzungumza na watu sasa imekuwa na ubora sasa kidogo. Lakini wakati ule mwanaume, sijaoa, sina mwanamke yeyote kuniambia kwamba sema hivi, useme hivi.
Totally single.
Niko peke yangu.
And so the man came.
Kwa hivyo ile mtu akaja akasema, we bwana, hebu angalia kijana wako. Akasema, hebu muangalie mwanao, Bwana amemponya mwanao. Na Bwana nikamwambia mwanao amekuja katika ufalme wa Mungu. Nikamwambia hebu angalia mkeo amekuja kwenye ufalme wa Mungu. Sikia alichokisema. Kumbuka lugha yangu haikuwa imetakata kama wakati huu sasa. Nikamwambia wewe ndiye mguu mweusi na wewe ndiye mbuzi wa kafara katika mahali hapa sasa. Lugha niliyotumia wakati ule, black leg, mguu mweusi. Yule mbuzi wa kafara ambaye amefungwa kamba shingoni anakwenda kumuua, kumchinja. Kaambia wewe ndiye mbuzi pekee katika hii nyumba, wao wamekwisha kuokoka tayari. Na unajua Bwana hakujali lugha yangu. Na yule bwana akasema sitakuwa mbuzi wa kafara, niambie cha kufanya. Nikamwambia juu ya Yesu, akajisalimisha, akaokoka. Yule mwanamke akawa ameokoka, yule mvulana akawa ameokoka, amepona. Na yule bwana sasa naye ameokoka. Kile ambacho Bwana amenipatia nami nakupatia wewe, neno na roho na ule uhuru kufanya kile ambacho Mungu amekuambia ufanye, na kutokuwa chini ya udhibiti wowote wa roho mwingine yoyote. Na unasema mimi hapa, e Bwana, ninalo neno lako naye roho wako, nami naenda katika ile nguvu ya neno, katika nguvu ya roho. Kila uendapo Bwana atatenda kazi na wewe, hutoshindwa. Namuona Petro na Yohana na wanakwenda katika mahali ambapo wanawake walikuwa wanasema hatujaona mwili wake. Na Petro alikuwa anapiga mbio, alafu Yohana anakuja nyuma, akapiga mbio kumpita Petro. Akaona pale kaburi lilikuwa wazi. Pengine nimeanza kabla yako, na hebu sasa unaniona ninavyotembea, sasa wewe piga mbio unipite. Je, inawezekana hiyo? Piga mbio. Inawezekana, piga mbio. Piga mbio. Simama pale ulipo, anza kupiga mbio. Simama, piga mbio. Utapiga mbio? Utatembea? Je, mimi nimefanya kitu gani? Wewe utatenda zaidi ya nilivyokwisha kufanya. Amen. Inuka. Mwambie Bwana, naja. Neno lako ndani yangu, Roho wako ndani yangu, nguvu yako ndani yangu. Usitembee tu mbio za pole, piga mbio za kasi.
Njoo mwambie Bwana, ama umeoa au hujaolewa, sahau juu ya hayo. Hata wale ambao hujaoa au kuolewa, lazima uwe na nguvu. Wewe ni huru zaidi, na umtazame Bwana peke yake na kusema, e Bwana nita, Bwana nita, nita, Bwana nita. Ndoa isikuzuie. Hebu mwanamke asikuzuie. Mtu yeyote, mwanaume yeyote asikuzuie. Hebu ajenda ya mtu isikuzuie. Inuka, songa mbele. Inuka, ondoa mlima ule. Inuka, tenda ambacho kile Bwana amekuambia kutenda. Piga mbio, piga mbio, tenda kazi kwa ajili ya Bwana. Tenda kazi kwa ajili ya Bwana. Piga mbio kwa ajili ya Bwana. Ameweka mbio mbele zako na amesema hili ndilo la kulifanya, na kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa nia yako yote unasema kile ambacho Bwana ameweka kinywani mwako kusema. Tenda kazi kwa ajili ya Bwana. Jisalimishe moyo wako, salimisha kila kitu mbele za Bwana. Kumbuka, lazima uwe huru. Kama wakifunga kamba miguuni pako au kichwani, wakijaribu kufunga kinywa chako, kama wakijaribu kukuzuia, kama wewe unazuilika, neno la Mungu halijajaza moyo wako bado. Kama unazuilika, Roho wa Mungu hajajaza moyo wako. Inuka, tenda kazi kwa Bwana. Inuka, piga mbio kwa Bwana. Inuka, tenda ambacho amekuambia ufanye. Huru, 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 ya kwamba hakuna kinachokuzuia, hakuna cha kukuzuia. Mwambie Bwana, mimi hapa e Bwana, najisalimisha, najisalimisha yote na kutolea yote kwako e Mwokozi, natoa yote kwako. Toa moyo wako kikamilifu kwake, ule uradhi wako wote kwake, na nia yako na utiifu wako wote kikamilifu kwake. Atatenda nawe, atatenda kupitia wewe. Kama utaacha vyote ambavyo vinavyokuvunja moyo, kukuvuta nyuma, kuangusha chini, kama ukikaza matakwa na matashi yako na mapenzi yako kwake yeye peke yake, na kusema, e Bwana, ni nani niliye naye duniani? Nani nimjuae juu mbinguni? Nani nimjuae katika nchi? Nani nimjuae kunizunguka, ambaye atanizuilia, ambaye atanivuta chini, ambaye hataniruhusu kufanya kile kitu ambacho natakiwa kukifanya? Yu wapi? Yuko wapi? Ni kina nani hao? Yu nani huyo? Unakata kila kamba ambayo inakufunga funga. Unasema, Bwana, mimi ni tayari, tayari kuruka, tayari kwenda kwa imani, tayari nikiwa na ile mikono ya neema na imani, tayari kwenda na kutenda, tayari kukamilisha kila ambacho Bwana umeniita kukamilisha. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari katika siku ya uweza wako, katika siku hizi za uamsho, katika siku za kutenda kazi kwa ajili ya Bwana.
Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Na Bwana atatenda kazi na wewe. Neno kinywani mwako, roho katika maisha yako, jawa neno, umejaa roho na umejaa ile, umetenda kazi ile ya Bwana. Jisalimishe kwake, jitiishe kwake kikamilifu, pasipo na kusaza chochote, pasipo na mpinzani yeyote, na pasipo na hofu yoyote. Hajakupatia roho ya hofu, roho ya kunyong'onyea. Amekupatia roho ya upendo na ya uweza na moyo wa kiasi. Huru, huru. Je, uko huru? Kama unaogopa chochote kile, haupo huru. Kama unaogopa mtu, hauko huru. Kama unaogopa mwanamke, haupo huru. Kama unamwogopa Yezebeli, alimdondosha yule fulani, na yule mwingine naye akamdondosha, akamdondosha na yule mwingine tena, na unamwogopa huyo kwamba atakuangusha, hauko huru. Kama unamwogopa Ahabu, alimdondosha na yule, alimwangamiza, aliangamiza ile nguvu ya wale manabii wengine. Kama umeomba kwa ajili, unaogopa, hauko huru. Bwana, mimi hapa. Ile nguvu inayofanya mhubiri kuwa huru nipatie. Nguvu inayomfanya mtumishi wa Bwana kuwa huru nijalie. Ile nguvu inayomfanya mwanamke kuyatenda mapenzi ya Mungu bila ya kuboresha mapenzi yale na bila ya kubadilisha badilisha yale mapenzi yale, nijalie roho ile. Uishi kwa uweza, kutenda kwa uweza na kupiga mbio kwa uweza. Siku yako imefika. Siku yako imefika. Hakuna mtu atakayekuzuia. Hakuna mwanamke atakayekuzuia. Hakuna Yezebeli wa kuzuia. Hakuna Ahab wa kuzuia. Wako wapi? Wako chini. Amen. Bwana ameyajibu maombi yako. Amen. Amen. Kila ambacho umekinena katika maombi yako na umejisalimisha, umesema nitumie, atavuka maombi yako. Amen. Amen. Kumbuka kisa changu, fanya hadithi yangu kuwa yako. Uko wapi? Baba, katika jina la Yesu, kila kaka, kila dada hapa, kila mtumishi wa Mungu hapa, mwanamke, mwanamume, jaza mioyo yao kwa neno lako kwa jina la Yesu.
Kila neno ambalo halitafanya maajabu liondoe katika kinywa chao. Kila neno ambalo litawarudisha nyuma kwenye siku za kale za kutokuwa na nguvu na uweza bila upako, e Bwana, liondoe neno lisilokuwa na faida. Kila roho ambayo haijaleta uzima tele na mafanikio, ondosha hiyo roho kwa jina la Yesu. Jaza kila moyo kwa neno la uweza. Neno lako la unabii litimizwe katika kila maisha. Neno litakalozalisha maajabu katika kila maisha. Mpatie kila mmoja yale maajabu ya neno lako. Kila kaka, kila dada. Utageuka huku maajabu. Geuka upande ule maajabu. Unabeba maajabu ya Mungu nawe kila uendapo kwa jina la Yesu. Hebu moyo wako, roho yako visafishwe kikamilifu. Roho wa Mungu amemiminwa katika maisha yako. Utatenda kwa kasi, nguvu, uwezo usio wa kawaida. Utanena kwa namna isiyo ya kawaida. Utakamilisha mambo yasiyo ya kawaida. Maisha yako, kuingiliana kwako na wengineo, kuwagusa kwako wengineo, kutenda kwako kila mahali, kuanzia sasa kutakuwa na matendo ya ajabu. Hakuna hofu moyoni mwako tena. Hakuna shaka moyoni mwako. Hakuna kutokuamini katika moyo wako. Utakuwa kama lile jiwe dogo katika mikono ya Daudi. Na kila alipolituma lile jiwe, kila Goliati alishuka. Wewe ndiye jiwe lile dogo. Wewe ndiye chombo kile. Wewe ndiye silaha ile mikononi mwa Yesu. Kupitia wewe na wewe atashusha kila Goliati kunako njia yako. Amen. Inuka, nenda, tenda kazi. Mambo makubwa yanatokea kupitia wewe. Bwana atatenda pamoja na wewe kila inapoitwa leo. Hadithi ile ile ambayo umesikia kutoka kwangu, hiyo hadithi inahamishiwa katika maisha yako. Simama, usikae. Nenda, usirudi nyuma. Hubiri, usikae kimya. Nguvu inakwenda pamoja nawe kila mahala. Imekuwa katika maisha yako, katika huduma yako, katika wito wako, Imekuwa kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Baada.